Misso Misondo, moja ya watu ambao wanapendwa sana kwenye video zako ni wale wazee wa makoti.
We Misso Misondo, umepigaje hapo?
Idea ile kwanza ilianzaje?
Unajua kwanza naweza nikakwambia kwamba yani watu wa design ile kwa mara ya kwanza unawaona nadhani ni kwenye video zangu. Kwa hiyo niliwaza watu designist hawajatokea kabisa kwenye dancers wote wale duniani, sawa, wenye miondoko kama hii. Kwa ile kitu nikaona hii kitu kidogo itakuwa inaleta kitu fulani, yani kuna raza fulani hivi itakuwa inakuja ambayo itakuwa amazing sana yani.
Inaenda. Ulipata idea hiyo kutoka wapi Misso?
Hiyo nilipata kule kule tu nyumbani kule kule.
Nyumbani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Misso Misondo, moja ya watu ambao wanapendwa sana kwenye video zako ni wale wazee wa makoti. Idea ile kwanza ilianzaje?
Unajua kwanza naweza nikakwambia kwamba yani watu wa design ile kwa mara ya kwanza unawaona nadhani ni kwenye video zangu. Kwa hiyo niliwaza watu designist hawajatokea kabisa kwenye dancers wote wale duniani, sawa, wenye miondoko kama hii. Kwa ile kitu nikaona hii kitu kidogo itakuwa inaleta kitu fulani, yani kuna raza fulani hivi itakuwa inakuja ambayo itakuwa amazing sana yani.
Inaenda. Ulipata idea hiyo kutoka wapi Misso?
Hiyo nilipata kule kule tu nyumbani kule kule.
Nyumbani. Okay. Kwa mara ya kwanza unaanza kuwa face. Bwana tupige kitu hiki hapa. Waliitikiaje wao?
Kwanza unajua kuna kitu labda tu niweke wazi. Unajua wale wenyewe ni watu ambao walishaandaa saa ile crew walishaandaa muda sana. Kwa hiyo wenyewe walikuwa nao wanapiga hizo issue za kudance nini kwenye mashughuli. Kwa hiyo ile tukakutana sasa.
Ikawa kitu juu ya kitu.
Kitu juu ya kitu.
Mwanzoni watu walikuwa wanahisi ukiwaangalia kama hujazoom sana, watu walikuwa tunahisi ni wazee mzee wangu.
Wale ni vijana afu kama mimi tu.
Watu walikuwa makofia, makoti ni
Na wale unaweza kupishana nao hivyo wakiwa kawaida usiwajue. Na unaweza kupishana tena yani baada ya dakika kadhaa, yani kama dakika 2 3 ukapishana nao tena wakiwa katika ile hali washavaa ndo kumbe wale unipita hapa ndo hawa.
ndio unashtuka. Yeah, okay.
Unaweza kujua wazee kweli.
Moja maswali ambayo watu walikuwa wameniuliza, walisema Misso, wale watu wamekufikisha sehemu. Nadhani video zao zinapendwa sana pia. Mipango yako ni ipi? Usije ukawacha mzee wangu.
Wale siwezi kuwaacha. Wale nitakuwa nao bega kwa bega. Kwa sababu bila kufanya show bila wale siliziki yani, si enjoy.
Okay. Wanaongeza vibe.
Wanaongeza vibe sana. Na napenda vile wanavyocheza. Mimi binafsi napenda.
Yeah, okay, sawa. Sawa, kwa sasa nadhani kuna mambo mengi sana. Tulifanikiwa kuiona posti ambayo alikuwa ameiweka Majay au Majizo kwenye akaunti yake ya Instagram. Wakasema tumetoka mbali. Ilikuwa ni wimbo unasema tumetoka mbali, tumefuata DJ. Ile simu yake ya kwanza ulipokeaje? Ama ilikuwaje mpaka wakutana na Majizo?
Kitu cha kwanza simu. Kwanza ile simu ilivyoingia Majizo, yani kwanza sikuamini, unajua. Kwa sababu mtu mkubwa si kwa watu kama sisi yani, afu tuko bush. Afu inaingia katika simu yako inaingia namba ya mtu mzito. Kwanza unajiuliza mara mbili mbili yani. Ni yeye au feki?
Ama ni wale matapeli?
Au ni wale matapeli ya, of course.
Na wakati anakupigia ulikuwa kwenye mazingira gani?
Nilikuwa tu nipo tu sehemu nimetulia tu.
Au kuwa kwenye vibe?
Sikuwa kwenye vibe.
Unajua nimekuuliza hivyo kwa sababu nimesoma comment za wadau wanasema, mzee tunapiga simu haupokei bwana. Unawajibu niko kwenye vibe ukiona hivi.
Kweli kuna unajua sometimes simu yangu kuna yani simu yangu kana hivi haiwezi kuchukua. Yani hapa yenyewe tumefanya interview kama dakika 22 vile imeleta zaidi ya mara 16 hapa.
Simu ambazo zimeingia.
Hapa ni muda ambao tunafanya interview. Kwa hiyo simu muda wote na kwa hiyo kuna ule muda unakuwa kwenye vibe hivi labda. Kwa unakuta mtu anakupigia unashindwa kupokea simu.
Ule ujio sasa wa Majizo kule kijijini kwenu, ulikuwa na lengo gani?
Kitu cha kwanza alikuja kuona Yani kushuhudia. Yani zile vibe anazoziona kwenye simu, kwenye nanilii mtandao wa kijamii na nini. Hasa alitamani awe anaona live, yani anashuhudia kwa macho yake mawili. Kwa akafunga safari akaja na alitukuta kwenye vibe kwa
Yaani mlikuwa mnapiga kazi.
tulikuwa tunapiga kazi, nilikuwa na wale wanangu wale.
Sawa, na mipango sasa ikoje mzee wangu? Maana tayari jina limeshaenda, nimeona TikTok wakati nakufahamu ilikuwa na 50,000 na kitu. Yaani nimeingia nimekuta 100 na kitu. Yaani nyomi ni ajabu sana. Mipango ikoje? Kwanza imekushtuaje ile nyomi ya kuongezeka haraka?
Mpaka naogopa yani.
Mimi nimekuta una watu 56,000. Kabla labda mimi sijaangalia, hebu niambie mpaka nyimbo zinaanza kwenda ulikuwa na watu wangapi?
Yani sikuelewa.
Yaani mimi nimekuta akaunti yako ina watu 56,000. Sasa ile ni mimi kuja kwa sababu nilikuwa nishaona video zako zimeenda sana. Wewe uliona kipindi gani video zimeanza kuchanganya?
Kipindi ambacho video zimeanza kuchanganya, kwanza kuna vitu viwili. Unajua ile video zile zianze kufuatiliwa sana, kuna vitu viwili ambazo yani hivyo ndo vimechangia, vimepush sana zile video ziwe zinafuatiliwa.
Okay.
Kitu cha kwanza kuna ile style ambayo natumia kutumia hizi nyimbo za baadhi ya wasanii kuzitia katika singeli.
Na mpenzi wangu.
We zombie.
Sawa.
Haujui, unajua zile. Alafu sasa na zile vibe za watu zile ambazo wana dance zile ngoma zile, si unajua? Yani ile naye ndio imepelekea kabisa watu wana dance nini.
Okay. Sasa nahisi kama nimekuelewa. We zombie we.
Haujui. Simba la Masimba Dangote.
Ni unaweza kwanza ngoja nikuulize. Wewe unafanyaje zile nyimbo, maana naona zina change kabisa. Nimesikiliza ile ya mpenzi wangu Hani, najikuta nacheka badala ya kufikiria mengine mabaya labda. Wewe unafanyaje kuzifanya ziwe vile?
Azie tuna nini tu. Unajua kuna wale wasanii ambao ndo yani mimi unajua wasanii na nawakubali sana wasanii wa kwetu Bongo. Nawapenda kuliko kawaida.
Okay.
Unaweza ukaja hata mtaani kwangu labda nilikuwa nasikiza music, ukija kuangalia playlist ukuta hata nyimbo ya Nigeria ya kizungu hata moja, na napenda sana wasanii wa Bongo. Kwa hiyo hata ile nilikuwa napiga zile kwa sababu unajua wasanii wa Bongo bana wana vitu fulani hivi vina raha fulani hivi ambayo inaamsha. Kwa hiyo nafikiri sasa nikitoa nikitia kwenye singeli nikachapa vibati, katia ladha hii, nikachange melody kidogo, inakuwaje?
Yeah.
Kwa hiyo ukijaribu kitia hivi, vitu vinakuja.
Inaitika.
Vitu vinakuja.
Mwanzoni kwenye ulivyokuwa unachanganya na wasanii. By the way, Misso Misondo ulipopiga I'm Single Again ya Harmonize, nadhani pale watu walipagawa sana. Comment ulikuwa unazionaje?
Comment, unajua kwanza katika kitu napenda sana ni nawashukuru sana mashabiki zangu, yani mashabiki nawashukuru sana kwa sababu wao, unajua kitu kwa unakifanya alafu mtu anakuambia hicho kitu ni kizuri.
Yeah.
Sawa. Yaani kwamba kama ni kuna idea umeifanya ni mzuri ile na kumbe hichi basi ngoja kinachofuata kiwe kizuri zaidi ya hichi.
Yeah, sure.
Kwa comment za wadau, wewe unajua hiyo mzuri, hiyo nimeipenda, umetisha, yani zile kumbe na uwezo wa kufanya kitu zaidi ya hichi.
Kuna nilisoma zile comment baada ya watu kusema kwamba kumbe Misso pia anamkubali na Diamond. Unajua ulipoanza I'm Single Again watu walihisi labda unamkubali wa kwenu kusini Konde Boy peke yake. Baadaye ukapiga za Zuchu, baadaye ukapiga za Diamond Platnumz na wasanii wengine pia. Misso anamkubali msanii gani hasa?
Wote. Wasanii wote nawakubali. Wote. Ndio maana hata ukikuta nagonga ngoma. Unajua kitu ambacho mimi nakipenda, unajua kwanza wasanii wa kwetu wanafanya vitu vizuri sana.
Okay.
Ndio maana hata leo usikute napiga hata naipigia remix hata msanii chipukizi, ukakuta tunachukua ngoma yake na ichapa, wanafanya vizuri.
Okay. Sawa. Hili nalo tuliweke wazi, nadhani la muhimu sana. Mwana Spirion, kuna dada anaitwa Sharifa alitaka niliulize hili swali straight kabisa kwako. Misso Misondo yuko kwenye mahusiano ama bado yuko single?
Mimi niko
Sharifa isikie hiyo.
sasa mimi niko single. Na wadada DM zenu naziona, nitadili nazo baadaye. Sasa niko single.
Kaka uko single? Okay, na DM zao unaziona?
Naziona nitadili nazo baadaye nikitulia.
DM za wadada kwa sasa hivi Misso Misondo zinasemaje hasa?
Hiyo tuachane nayo.
Sawa bwana. Of course Majizo amesema utakuja Dar, na of course naona tayari umeshaingia Dar es Salaam.
Tutegemee kukuona unafanya kazi EFM ama umekuja kwa ajili ya program fulani then baadaye unaendelea na shughuli zako?
Issue kwa hivyo unajua EFM ni naweza nikasema ni shina la muziki wa Singeli. Kwa hiyo EFM nitakuwa na kipindi hapo kila Jumanne. Ni Raha za Misso Misondo kuanzia saa 7 kamili mpaka saa 8 kamili mchana.
Kuanzia?
Saa 7 kamili za mchana mpaka saa 8 kamili.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nitakuwa na kipindi hapo kila Jumanne, lakini wakati huo nitakuwa naendelea kufanya lumishe zangu.
Yani utakuwa hubanwi ufanya mambo yako binafsi.
Show napiga kusini, mikoa, mkoa wote ule. Yeah. Watu wakisha booking najua uko fresh. Kwa hiyo hivyo yani.
Maana utakuwa unacheza na ratiba.
Yeah, inacheza na ratiba.
Nilikuuliza hili swali mwanzoni, naomba tena tulirudie sasa hivi. Mtu akikuhitaji inabidi andae kitita cha shilingi ngapi?
Hayo issue ni private, siwezi kuni. Sababu unajua wateja ujue bei zinatofautiana. Kwa hiyo unaweza ukaweka kitu ukakimention kabisa kwamba bwana iko hivi. Afu baadaye bwana mbona umenitajia bei hiyo, afu kwenye interview nimeona ulitaja bei fulani, si unajua ile.
Yeah.
Kwa hiyo
Kawaida.
issue ni private, inategemea na mteja mnakubaliana vipi. Yeah.
Kwa sasa hivi maisha ya kwako unahisi atabadilika kwa kiasi gani baada ya kutua da na baada ya umaarufu kuingia?
Kikubwa dua tu. Siwezi kujua kwa sababu Mungu ndo anapanga na kuna mengi. Unajua hizi kazi unafanya kuna mwingine hapendi kwamba anaweza kakaa huko akasema ngoja tufanye dogo tumharibie. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yapo ambayo mtu utapaswa uyapitie. Kwa hiyo Mungu ndo anajua kwamba hatua gani ambayo utakuwa unapita nayo hivi. Kwa sababu unaweza ukasema bwana nitakuwa nataka niwe na mafanikio makubwa sawa. Ila kuna wabaya ambao wanakuandama vitu kama hivyo. Kesho nakishukuru dogo kashapotea hivi vitu kama hivyo. Kumbe watu tu wamepanga. Kwa hiyo kuna vingi ambavyo utakutana navyo. Kwa hiyo God akibless bwana, wewe utanyooka tu mambo yako utaenda fresh.
Utapiga.
Tapiga.
Hivi Misso, kupiga kwako kote kwa nyimbo za Harmonize, nyimbo za Zuchu, nyimbo za Diamond Platnumz, ilishawahi kutokea msanii yoyote yule ka DM ama akafanya chochote cha kuonesha kwamba ana appreciate uwezo wako?
Wapo. Wapo.
Ila tunaweka kwenye mabano kidogo.
Tuwe kwenye mabano. Unajua kuna kitu kimoja wananipongeza kwamba dogo kitu kizuri. Unajua kwa mfano labda leo hii kuna nyimbo imeiti sana afu kama ikaja kama ikawa watu unajua kitu chochote kinaenda kinaita afu baadaye kinapoa. Ina maana kinakuja kingine hivi kina cover pale. Sasa ikitokea nyimbo inaenda kwenye kuiti ile alafu kabisa inaenda mwishoni, alafu Misso Misondo akaja akakitoa kile kibati sasa ambacho kimepita na nyimbo ile ile, ina maana kinaamka tena.
Inanyanyuka.
Inanyanyuka tena.
Kuna namna fulani hivi unazikuza. Kwa mfano mtu husema hani anajikuta anaipiga kwa radha hii inaendelea kufanya vizuri mitandaoni. Mwana Hasbillion, nadhani umesikia mambo mengi sana kutoka kwa Misso Misondo kuhusiana na jinsi ambavyo amepata umaarufu, home alipotokea, lakini pia na mipango yake mingine ambayo anayo kwa sasa hivi. Swala la status, amesema yuko single.
Ya, niko single.
Mwanamke gani aje kwako? Unahisi ni rahisi kukubali? Uko kama Konde Boy ama kama kawaida tu? Support ya watu ambao wamekuwa wakikusapoti inaonekana kuwa ni kubwa sana, kuanzia TikTok huko kuja Instagram na kwenye mitandao mingine yote. By the way, nguvu yao unaionaje kwako? Support yao unaionaje kwako? Na ni akina nani ambao wamekusupport sasa?
Nguvu yao ni mzuri, lakini pia imepush sana kazi zangu kwa sababu ni watu wakubwa katika media, na niwashukuru sana wale wote ambao wamenisupport. Yeah.
Sawa. Na hapo hatutaji wala nini jina.
Hawa siwezi kuwa mention, wako wengi mno, wengi sana yani. Wengi sana, yeah.
Okay, sawa. Na unawaambiaje?
Kikubwa nawashukuru sana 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 na waendelee kunisupport. Yeah.
Umetisha sana.
Pamoja sana bro.
We Misso Misondo, umepigaje hapo?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.